Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa siku ya leo. Kwa kipekee kabisa nimshukuru sana mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Hamis Mwinjuma, Mheshimiwa Mbunge. Lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa Makamu wa Rais wa Klabu ya Young Africans Arafat Haji. Nitambue pia uwepo wa Mkurugenzi wa Sheria kutoka TFF kakaangu Boniface Wambura. Nimtambue pia Sabrina Msuya, mwakilishi kutoka SportPesa, wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans. Ndugu wajumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mwenyekiti wetu wa Transformation kakaangu mzee wangu Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi kabisa, mzee wangu Mashauri, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Young Africans, CEO, wadhamini wetu mbalimbali ambao wako hapa, wazee wetu wa klabu ya Young Africans na watendaji kwa ujumla, wanahabari pamoja na wageni, mabibi na mabwana, habari za mchana. Niwashukuru sana kwa kukutana hapa, lakini kushukuru sana kakaangu Mheshimiwa Mbunge kwa kuacha majukumu yako. Najua leo kupitia wizara yako kuna jambo kubwa linaendelea kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima ambayo wewe pamoja na waziri wako mlitupa, mkaona mgawane majukumu, jukumu la kujibu maswali yanayoendana na kamati inayotokana na wizara yenu litekelezwe na Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, lakini hili jambo la ufunguzi wa ofisi za klabu ya Young Africans ulitekeleze wewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunakushukuru sana. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu moja la kuzindua ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo la klabu ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake, kwa Kiingereza wanaita club house. Na jitihada ambazo alizifanya 1971 za kutoa pesa iliyokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Dua hii tunamwombea mahususi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Amani Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili Ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakaowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana. Na ni deni kwetu sisi kama viongozi tufanye zaidi ya kile ambacho walikifanya wazee wetu miaka 50 iliyopita. Ndugu wanahabari, tumeweza kufanya renovation katika eneo la ground floor ambalo mtapata fursa ya kulitembelea, na eneo hili lina comprise maeneo yafuatayo. Eneo ambalo tupo hapa ni eneo la ukumbi wa mikutano wa wanahabari. Mtaweza kuona setup ambayo imefanywa ni permanent set. Hii hamtaona mabadiliko kwa maana ya structure. Ni eneo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuhubiri au kutoa taarifa za kihabari kwa wanahabari ambao watakaokuja kuhudhuria mikutano itakayoendeshwa klabuni hapa. Lakini eneo hili pia limebeba historia ya klabu yetu ya mafanikio, lakini maeneo ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ambazo zinaleta hisia na kukumbusha matukio maalum ambayo yamefanyika. Tukitazama pale mwanzo utaona makombe ambayo tumeyachukua na picha ambazo zinaashiria shamra shamra za ubingwa, makombe kama FA Cup, Azam Federation Cup, makombe kama NBC Premier League ambayo tumeyachukua kwa miaka miwili mfululizo, picha zake ziko pale. Lakini kushoto utaweza kuona kuna historia kubwa ya fainali ya CAF Confederation ambayo klabu yetu iliicheza katika uwanja wa uliokuwepo Algeria na kuweza kushinda goli 1-0. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuchukua ubingwa kutokana na kupoteza mchezo wa nyumbani kwa goli 2-1, lakini picha ambayo inabeba historia kubwa sana na kumbukumbu ya klabu yetu. Nyuma mtaweza kuona ni wadhamini ambao wapo wanaotudhamini klabu ya Young Africans, na ukuta huu utakuwa ukiendelea kuwa upgraded kulingana na wadhamini kadri utakavyokuwa wanaongezeka. Nimesikitika kuwakosa Aga Khan ambao jana tumeingia makubaliano nao, lakini punde si punde tutawaona hapa. Ukitazama upande wako wa kulia ni sehemu ya makombe ambayo tuliyachukua mwaka jana, lakini picha hii inabeba taswira ya viongozi wanaoongoza klabu hii kupitia kamati ya utendaji. Lakini pale kuna unbeaten 49 pamoja na mechi ambazo klabu ilishiriki na matokeo yake yanayotupa historia ya kuwa moja katika klabu yenye mafanikio makubwa kwa kufikia unbeaten 49 ambayo ni rekodi katika taasisi yetu. Lakini ndugu wanahabari, mtatembezwa, kuna ukumbi ambao tumeutengeneza unaobeba makombe yetu yote ambayo tumeyachukua toka klabu hii ilipoanza. Mtaona makombe yote ambayo hamjawahi kuyaona. Kombe ambalo Young Africans imeshinda mwaka 1968, kombe la kwanza la Taifa Cup, leo mtaenda kulishuhudia likiwa hapa. Na makombe yote ambayo tumeyachukua yametengenezewa mazingira maalum kabisa ya kuonyesha makombe hayo yalikuwa yanaonekana vipi. Na kazi kubwa imefanyika kupitia kwa taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya kwa ajili ya kuweka rekodi ya kizazi kilichopo na kinachofuata. Lakini mtaweza kutembelea pia ofisi za watendaji wa club ambazo ziko hapo, ambazo naweza kusema ni state of the art, quality yake nzuri, inayowapa fursa watendaji wetu kufanya kazi zao kwa umakini mkubwa, lakini pia ku accommodate wageni wanaotoka nje na kuhudumiwa kwenye kiwango bora. Sababu ya kufanya renovation hii au kujenga ofisi hizi hapa ni zifuatazo. La kwanza ambalo lilikuwa ni muhimu ni kuenzi kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliotangulia mbele ya haki kulijenga jengo hili. Tungekuwa watu wa ajabu, tungepoteza kile ambacho ni ladha au yale matarajio au dreams za wazee wetu kuhakikisha klabu inakuwa na ofisi zake. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Ghalib Said Mohamed ambaye ameweza kutupa accommodation au kuaccommodate ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo lake la Salamanda kwa miaka takriban mitatu minne.
Tunamshukuru sana, na leo tumeweza kufikia kuwa na ofisi zetu wenyewe. Ni mafanikio makubwa ambayo tunayataka. Ndugu wanahabari na wapenzi wa Club ya Young Africans, Club ya Young Africans itaendelea kufanya mambo mazuri kuhakikisha inajitegemea, self sustainability. Huu ni mfano maalum kabisa unaoonyesha tunataka tujinasue kutoka kwenye utegemezi. Mr. Ghalib amefanya kazi yake miaka mitatu ya kutu accommodate kwenye ofisi zake. Leo tumejinasua na hatujabweteka kuendelea kubaki pale. Tumejinasua na kuja kwenye ofisi zetu, na hili ni jambo jema. Tunamshukuru sana, lakini ni picha inayoonyesha viongozi wanataka kuifanya klabu hii iweze kusimama kwa miguu yake. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu kwetu la kuwa na sababu ya kufanya renovation hii ni kuhakikisha watendaji wetu wanakuwa chini ya roof moja au chini ya mwamvuli mmoja. Tunataka watendaji wawe sehemu moja ili kuhakikisha ufanisi unaongezeka, lakini la pili, kuruhusu nafasi za wanachama na wapenzi wetu kuwafikia viongozi wao kwa ukaribu na kuwafikia watendaji wao kwa ukaribu. Niwape nafasi wanachama na wapenzi wa Club ya Young Africans, milango iko wazi. Tunapokea kila mwanachama na mpenzi na mshabiki wa Club ya Young Africans kwa mahitaji yake yote yanayohusiana na klabu yetu na kuhudumiwa kwenye ubora unaostahili. Kwa hiyo ofisi hizi ni za wanachama. Wanachama karibuni sana, muhudumiwe hapa kwenye issue inayohusiana na wanachama, issue zinazohusiana na matawi, issue zinazohusiana na program zote zinazoendeshwa na club zitakuwa zinafanyika hapa 100%. Milango iko wazi, msione hii ofisi kuwa ni ofisi ya executive. Hii ni ofisi kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wetu, na sisi tutakuwa hapa wakati wote kuhakikisha huduma hizo zinatolewa. Mwisho, niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa hapa na kulifanya jambo hili kuwa ni sehemu ya taarifa inayokwenda kwenye public, na niwapongeze watu wote walioshiriki kuandaa hafla hii na kuliandaa jengo hili. Leo tumesimama kwenye podium, naweza kusema ni podium imetengenezwa na Mtanzania mwenzetu, podium ya viwango vya kisasa sana. Kiukweli sijawahi kuona podium yenye ubora kiasi hiki. Nimpongeze sana Edo Sama, Edward Saguda ambaye amefanya kazi hii nzuri mnayoiona, meza nzuri ambayo inaashiri muonekano wa Club Young Africans. Tunaona logo hapa imetengenezwa vizuri kwa mbao ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania. Lakini pia kuna logo ambayo imetengenezwa na binti kutoka Tanzania, mnaweza kuiona pale, imetengenezwa na kamba. Hii ni ubunifu ambao unatokana na Watanzania wenzetu na tumewapa nafasi ya kufanya ubunifu huu. Niwapongeze watu wote mlioshiriki kuifanya ofisi hii kuonekana vizuri, na nichukue fursa hii sasa kumkaribisha kaka yetu Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Hamisi Mwinjuma, na floor ya kwako mheshimiwa, karibu sana.